Ni Bachimansi, afisa uhusiano wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Tuko hapa katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara katika viwanja vya Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Banda letu ni namba 26. Katika banda hili utakutana na mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya teknolojia na internet. Leo tunapata nafasi ya kwenda kuwatembelea wateja wetu. Lengo kubwa ni kuwasikiliza, kuwapa elimu, lakini kutatua changamoto walizonazo katika kile tunachowahudumia. Tunatoka katika banda letu, tunawafata katika mabanda yao ili tuweze kupata mrejesho juu ya huduma tunayowapatia. Naomba uambatane nasi, twende pamoja mpaka kwa wateja wetu. Karibu.
Shukuru intaneti tumepata na mpaka sasa hivi inaenda vizuri, hakuna kukatakata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana na ina kasi nzuri.
Ndio.
Na kwa hilo tunashukuru sana kwa biashara hiyo ya kwetu kwenu.
Ndio.
Lakini na pia unakaribishwa Posta.
Sahihi.
Posta ni pacha na TTCL. Tulikuwa wote kwenye shirika la posta na simu, sasa hivi tumekuja kwenye shirika la posta na nyinyi kampuni shirika la simu.
Sahihi kabisa.
Kwa tumegawana tu vitu, lakini mama yetu ni mmoja.
Ndio, ndio. Mmoja.
Kwa hivyo tunakukaribisha, tuna huduma nyingi sisi Posta sasa hivi mpya.
Ndio. Yeah. Kabisa kabisa. Kwa hiyo bwana, mimi niwashukuruni sana sana sana.
Asante.
Nilichopita hivyo nilifikia niseme bwana karibuni nyie bwana, lakini kumbe nimekuta kwanza mtandao wangu unawezesha wateja wangu kufanya kazi vizuri.
Uko vizuri, hongera sana.
Shukrani sana.
Hongera. Uko vizuri sana.
Nawashukuru sana. Asante sana. Brother, shukrani sana. Asante sana. Karibu, ingawa niko BOT, kwanza nafurahi kuingia Benki ya Tanzania.
Karibu. Karibu.
Ni benki yetu, lakini mteja wetu tumekuwa mara nyingi tuna nani, lakini katika kuendelea kuona kufanya audit ili wateja wetu vipi ile huduma wanaifurahia na ikoje, nikaona leo nije mimi mwenyewe nikuone dada Tusa.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Yep.
Kwanza karibu sana Benki Kuu ya Tanzania.
Ndio.
Kabla ya yote awali yote, naomba nikushukuru sana.
Ndio.
Kipekee sana nimshukuru Mr. Mashela.
Ndio.
Amekuwa ni mwema sana kwangu.
Ndio.
Mara zote ninapokuwa nimekwama, amekuwa akitokeza msaada hata kwa kufanya juhudi zake binafsi ili shirika liweze kwenda mbele.
Ndio. Mambo yaende. Ndio.
Ya changamoto huwa hazikosi, ni kawaida katika maisha ya kibinadamu, lakini bado tunaendelea kuipenda TTCL kwa sababu huduma ni uhakika na ni huduma ambayo yani mara zote siwezi kukataa.
Ndio, ndio. Ndio.
Changamoto zipo, lakini changamoto ni ndogo kuliko ile huduma.
Sawa sawa.
Ila mimi kwa kipekee, kama kuna chochote cha kuandika, Mashele is the best.
Sawa.
Ya, ametusaidia sana tunapokuwa tumeshindwa, Mashele ni kimbilio letu.
Ndio.
Sio kwamba hakuna watu wengine, lakini yeye amekuwa akiprovide solution mpaka hata saa 6 usiku.
Ndio. Mimi nakushukuru sana sana sana.
Ndio.
Mungu akubariki sana dada Tuse.
Amina, amina.
Nimefurahi leo kuona, nilikuwa nasikia na mama Shele vipi nishaongea na nani Tusa. Sasa leo nimekuona.
Yeah, ni kweli. Yeah, mara zote amekuwa mwema sana kwetu.
Nakushukuru sana na tutaendelea kuboresha ili kusudi tuihudumie Benki ya Tanzania.
Ndio. Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Habari yako dada Dora? Asante. Mimi naitwa Amina Nchechele, ni manager wa TTCL Dar es Salaam Kusini, ambao VETA ni mmoja wa wateja wangu. Sasa leo nilikuwa napita nije niangalie wateja wangu wanaisemaje huduma.
TTCL imekuwa ni huduma ambayo tunaitumia na hata hapo kwenye banda tumefunga router.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo pia katika kuendesha shughuli zetu tunawategemea nyinyi kutufacilitate kwenye eneo la mawasiliano na network. Kwa hiyo tunatumia kwenye ofisi pia tunatumia TTCL kuanzia kwenye simu, mawasiliano ya simu, internet.
Okay, sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni tunafurahia huduma za TTCL na tunafurahia ushirikiano ambao tunaendelea kuwa nao pamoja na nyinyi,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
na tunatamani tuna vyuo vipya ambavyo tunavijenga kwa sasa hivi ambavyo vinaenea nchi nzima, Ambavyo navyo vitakuwa na uhitaji wa internet.
Ndio. Uhitaji wa internet ya.
Yeah, kwa sasa hivi tuna vyuo 80 ambavyo vinafanya kazi, lakini tuna vyuo vingine 65 vinajengwa.
Ndio. Out of 80, 65.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo vyote hivyo huduma ya internet ni muhimu, maanake mafunzo haya unavyoona wanafanya kazi za ufundi stadi, teknolojia nayo inahusika.
Inahitajika. Sana sana.
Wao wanajiupdate na zile skills zao kupitia internet, yani internet haikwepeki kwenye kutoa mafunzo kwetu kwa sasa hivi.
Na okay. Basi kuhusu internet, poa moyo wako. Yaani wewe umepata listi, kuna baadhi ya listi nimepata lakini haijafika yote 65. Tukirudi baada ya saa 7 nitaomba unipe na vingine ili kusudi mimi nije nikuwekee internet zaidi. Lakini pia tukishafunga internet kuna huduma kama za call center. Basi mimi nawashukuru sana. Nimeshukuru sana, nimefurahi sana.